Miezi 3, nashukuru Mungu. Asante mama kuniombea. Asante pasta kwa hii madhabahu. Asante kwa
Haumi na tumbo.
Siumi na tumbo, nilikuwa nauma, kuna mwezi inafikanga wiki ya katikati nauma na tumbo, na wiki ya mwanzo nauma na tumbo. Kila wiki nakunywa dawa, kila mwezi natumia hiyo dawa karibu mwaka moja na nusu.
Sasa umi na tumbo.
Siumi tangu Simezi tangu nikuja hapa mwezi wa 5 tarehe 12.
Umezi tembe.
Kuanzia hapo pasta sijawahi umwa tena.
Ilikuwa unatumia dawa gani?
Ya kienyeji.
Ulitoa wapi?
Kwetu Uganda.
Kwenu Uganda. Huko kwenu nasikia kuna waganga sana.
Wako pastor.
Na wachawi.
Wakati walifunga mamangu. Mamangu walimuingiza roho ya rejection akakataa watoto wake. Pastor, tusaidie tuombee pastor.
Huyo Yesu ambaye amekuponya ndiye leo anakomboa familia yenu.
Amen.
Leo unakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Patia Yesu sadaka nzuri makofi.
Asifiwe Yesu Baba.
Amina.
Mimi niko na ushuhuda kama nne juu ya familia yetu na mimi mwenyewe.
Karibu.
Kwanza nianze na ushuhuda wa mchawi.
Anza.
Jana juzi asubuhi, juzi asubuhi kuna ndugu yangu alinipigia simu kutoka nyumbani.
Jana juzi. Ehe.
Akaniambia eti ndugu yangu, acha nikwambie kitu. Kuna ndoto niliota, lakini hiyo ndoto ni kama imetimia. Eti nimeota nimepigana na mtu ako na pembe na ananisukuma kwa moto. Akanisukuma kabisa, nikang'ang'ana nikang'ang'ana, lakini kuna mtu alikuja akanitoa na nikapona, nikakuwa nje na nikawa hai. Lakini huyo mtu niling'ang'ana na yeye nikamtupa tena kwa moto na akaungua kabisa, akaungua mpaka miguu zote zikatoka. Sasa tukamaliza siku 3. Hizo siku 3, ripoti tena, mama alikuwa ameenda kuzunguka kidogo na akapatana na news eti kuna mchawi ambaye alikuwa anashirikiana na mchawi mwenye alikufa juzi, mwenye tumezika. Amechomeka na moto wa jiko hadi nguo zote zikachomeka na mwili wote ukachomeka. Sahii kwa ICU referral Eldoret.
Sahi. Sema wachawi waende hasara. Waganga waende hasara. Shetani enda hasara. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, kuna kijana wa kazini yangu, babake aliaga ni kama mwezi mmoja. Alinipigia simu akaniambia, juu yeye huwa ananiita tu baba. Akaniambia, baba, dadi, tafadhali kama unaweza niombea, unaona venye baba alituacha hapa tunahangaika na mama, hatuna kazi, tunang'ang'ana, hatuna maisha. Unaweza ukatuombea, naona uko na kipawa lakini watu wengine ni kama hawezi wakajua. Lakini mimi naona ukiweza tu kutuombea, tufunguliwe tu kwa hii familia yetu. Nikamwambia ni sawa, bora tu uamini, haina shida, mtapona na mtakuwa sawa. Juzi akanipigia simu akaniambia eti anaumwa na tumbo. Nikamwambia wacha tu tuombe saa hii usiku huu, utaamka asubuhi ukiwa sawa. Nilipomwambia hiyo usiku, nikamwambia achukue maji na akunywe. Huo wakati tumbo ilikuwa inamuuma na hakuwa anakula kitu kwa siku 3. Kuanzia saa hiyo kufika asubuhi alipona na akaanza kukula na akawa sawa kabisa. Na saa hii
Alipona na alianza kukula. Mpaka sasa anakula.
Mpaka saa hii anakula. Hata alikuwa ananiambia eti hakuwa anakula githeri, hakuwa anakula sukuma, sijui hakuwa anakula ndizi ya kuchemsha, lakini saa hii anapokula hata mahindi hakuwa anakula, lakini saa hii anakula na tumbo iko sawa na haumwi kabisa.
Haya, Yesu ni mzuri. Ushuhuda ya tatu.
Alafu tena huyo kijana mwenye alipona saa hii amefunguliwa na amepata kazi Naivasha kwa hoteli.
Amepona na akapata kazi. Asante. Hakuna hasara.
Ushuhuda ingine, nyumbani kwetu kwa familia tulikuwa tumedharauliwa, wanaona sisi ni maskini kabisa, hata wakipanga kitu kwa familia hakuna kutushughulikia.
Ehe.
Wanapanga, wanamaliza, sisi tunaitwa tu kama watazamaji wa kuangalia tu. Lakini saa hii wenye walikuwa wanatuita kama watazamaji, sisi tulikuwa tumesukumwa kwa pombe. Hata mimi nilianza kunywa pombe nikiwa na miaka 8.
Ala.
Na baba yangu pia alikuwa anakunywa pombe, babu yangu alikuwa anakunywa pombe, ndugu yangu mkubwa pia alikuwa anakunywa pombe kabisa, na hatukuwa tunafanya chochote. Lakini saa hii wenye walikuwa wanatuita ya kwamba sisi ni walevi na hatuna chochote, wao sasa ni wanalevi saa hii. Ni walimu wamesoma, wako na kazi, lakini saa hii pia wao wanalewa na baba.